Naam, serikali imesema itachukua hatua kali za kijeshi kuanzia Jumamosi katika kaunti sita ambazo zimetangazwa kuwa zimeathirika zaidi kutokana na visa vingi vya ujambazi vilivyoripotiwa.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki leo alisema kuwa operesheni hiyo ya pamoja baina ya maafisa wa polisi na wale wa kijeshi itavunja na kukomesha magenge yote ya wahalifu hasa katika eneo la North Rift.
I have been instructed by His Excellency the President to deploy all the available resources that this country has to make sure that the operation that we are having succeeds.
Huku msako unaotekelezwa na maafisa wa polisi na jeshi ukiingia kwenye awamu ya pili, serikali imeonya kwamba shughuli hiyo itaimarishwa huku hatua kali zaidi zikichukuliwa.
Very drastic measures. So let the other things continue. I want to assure you, Honorable Chair and members, the operation will succeed. And I want to assure the people of Kenya that they should not be distracted by the small maneuvers and antics that the criminals are displaying. These are the last tricks of people who have been used to impunity.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki akihutubia wanachama wa kamati ya bunge la seneti kuhusu usalama na ulinzi wa kitaifa kwenye mkahawa Sawela mjini Naivasha, alisema kuwa awamu hiyo ya pili itakabiliana kikamilifu na wahalifu ambao wameendelea kuwahangaisha na kuwaua watu. Alionya watetezi wa haki za binadamu, mashirika ya usimamizi na vyombo vya habari kuwajibika wanapokosoa serikali inapoimarisha operesheni hiyo ya kuwafurusha majambazi.
What faces us in those areas is that the heart of the survival of Kenya. Maybe not in the immediate, but if we let that nonsense continue, this country 20, 30 years today might find it impossible to exist.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya seneti William Cheptumo alipongeza operesheni hiyo inayoendelea katika eneo la North Rift, akisema itarejesha utulivu.
We are very committed. We gave you the assurance when we visited you in your office, when we paid a courtesy call to you, and we will continue to work very closely. In terms of policy, be assured, any policy from your ministry, we will take up in Senate and ensure it is done.
Kwenye kikao hicho, Kindiki alisema kuwa uchunguzi umeanzishwa upya kuhusiana na kifo cha Jeff Mwathi aliyeaga dunia katika hali ya kutatanisha.
We are not only profiling cases of senior people, even small people like the young boy who is said to have been murdered mysteriously, which I have discussed with the DCI this morning, and action has been taken. I want to thank the DCI for very professional and quick action.
Mwili wa mchoraji ramani huyo wa umri wa miaka 23 ulipatikana kwenye orofa ya chini ya nyumba katika mojawapo ya mitaa jijini Nairobi. Bentroy Njue, Darubini.